Siku mbili baada ya kutokea kifo cha Gift Mushi kwa kupigwa risasi katika eneo la Sinza jijini Dar es Salaam, Mwananchi Digital imetembelea msibani eneo la Kijichi na kukutana na baba mlezi wa marehemu aliyejulikana kwa jina la Jamal Mwenda, ambaye amesimulia namna walivyokuwa wakiishi na mtoto wake, huku akieleza kuwa familia yake imepoteza mtoto aliyekuwa anawajali kwa hali na mali. Mwenda amesema kifo cha mtoto wake si mapenzi ya Mungu bali ni matumizi mabaya ya silaha. Hivyo ametoa wito kwa vyombo vya ulinzi kufanya uhakiki wa nani anatumia silaha, ikiwa ni pamoja na kuwa na utaratibu mzuri wa kuwamilikisha raia silaha hizo.
Mimi na marehemu, mimi ni babake. Ni babake kwa sababu mimi ndo mlezi wa huyo kijana, nilikuwa mlezi wa huyo kijana. Nimekaa naye miaka mingi tu, hata hapa nyumbani kwangu hapa nimekaa naye kwa muda mrefu. Alikuwa ni kijana ambaye msaada kwa familia yangu. Alikuwa ni kijana ambaye ni msaada kwa familia yangu. Sijawahi kwa muda wote ambao nimekaa naye, sijawahi kuona kwamba ni mtu ambaye amekwaruzana na mtu au mgomvi na mtu. Kwa kweli sijawahi kuona hiyo kitu. Na katika maisha yake ambayo nimekaa naye kwa muda mrefu, mpaka mwaka jana mwanzoni alivyoamua kwenda kupanga kwa ajili ya kujitegemea maisha yake mwenyewe, kana anafanya kazi kwa gereji, sijawahi kupata shida yoyote, sijawahi kupata tetezi lolote kwamba amekosana na mtu yoyote. Ni kijana ambaye alikuwa ni msaada tu kwenye familia yangu, kama mtoto wa familia. Nimeishi naye vizuri tu pamoja na mama yake ambaye yuko hapo ndani, nimeishi naye vizuri. Tukio hili kwa kifupi, jinsi lilivyotokea limetuhuzunisha sisi kama wazazi, na kwa kuwa ndo limetokea, tumelipokea kama lilivyotokea, na sasa hivi tuko katika maombolezo na tunajipanga sasa hivi kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kumuhifadhi kijana wetu mpendwa hapa Dar es Salaam tarehe 21 mwezi huu ambayo ni siku ya Jumatano, na tutahifadhi mwili wake katika makaburi ya Vikunai.
Kunaye.
Makaburi ya Vikunai yaliyoko hapo Vikunai, kwa sababu hapa tulipo sio mbali na hapo Vikunai. Kwa hiyo kuna taratibu ndio tunafanya maandalizi hayo ili tuweze kuhifadhi mwili wetu wa kijana wetu mpendwa siku ya Jumatano katika makaburi ya Vikunai. Kijana ambaye alikuwa anaanza maandalizi katika maisha yake, hajawahi kuwa na mtoto. Bado kijana ambaye alikuwa anatafuta maisha, hajaoa. Ni kijana mdogo ambaye tulikuwa tunamtegemea katika familia. Kwa kweli hana mtoto na hajaoa.
Hajaoa bado.
Hajaoa bado. Alikuwa hajaoa kabisa. Kama wazazi, kama familia, tukio hili limetugusa sana. Ni maumivu makubwa ambayo katika hali ya kawaida kwa mtu yeyote yule, kwa tukio kama hili lazima atakuwa na simanzi kubwa. Na hili tukio kwa kweli, baada ya kulipata, familia ilipata mshtuko mkubwa. Ilipata mshtuko mkubwa kwa sababu ni kijana ambaye hajaumwa. Ni kijana ambaye ametoka kwenye shughuli zake, amekaa mahali anapumzika, mpaka linamkuta hili. Familia kweli imepata majonzi makubwa sana sana. Kama familia, kama wazazi, tumesononeka kwa kiwango kikubwa sana.
Kama mzazi, mara mwisho uliongea naye lini?
Kama mzazi, kama baba, mara mwisho alikuja hapa nyumbani kwangu ilikuwa ni nadhani kwenye mwezi wa 4 wa 5 ndio alikuja kunitembelea. Nilikaa naye hapa tukaongea vizuri tu, tukakubaliana kwamba angerudi kuja kunitembelea tena. Lakini mama yake aliwasiliana naye tu siku za karibuni, lakini hali ndio hivyo ilivyo. Kama mzazi unajua mtoto kama anakuwa ana mke, ana mtoto, lazima afikishe taarifa, mzazi lazima ajue.
Aha.
Mimi kama mzazi taarifa hiyo sina. Sijawahi kumsikia na nimekaa naye hapa ndani kwangu. Sijawahi kumsikia akiniambia kitu kama hicho.
Okay.
Wala sijawahi kumsikia akiniambia baba mimi nina mtoto au nina mke mahali. Hiyo sijawahi kumsikia.
Hujawahi kusikia fununu sehemu nyingine yoyote?
Yaani ndani ya familia sijawahi kusikia.
Kama mzazi na kama kijana wangu ambaye nilikuwa naishi naye kwa upendo, nitamkumbuka kwa mengi, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mtu ambaye ni huduma nyumbani. Ni mtu ambaye ukiwa na shida ukimwambia mara moja alikuwa anafanya. Ni mtu ambaye akisikia baba anaumwa ni mwepesi kukimbia, akisikia mama anaumwa ni mwepesi kukimbia. Kwa maana hiyo, katika swali lako kwamba namkumbuka vipi, namkumbuka kwa mambo mazuri ambayo alikuwa anaitendea kwenye familia. Hili tukio limegusa watu wengi, si familia tu, mpaka marafiki, majirani na watu wengine. Kifupi tuseme tu kwamba sasa tulipofikia, tuseme tu kwamba hatuna cha ziada zaidi ya kufanya maandalizi ya kuhifadhi mwili wa kijana wetu. Tunataka tu jamii na watu kwa ujumla watuelewe kwamba kuna wengine walikuwa wanasema walikuwa wanagombea mwanamke na nini. Yule mtu kwa taarifa ambazo tunazipata kutoka kwa fundi wake gereji mkuu kwamba ni mtu ambaye hafahamiki, hawajawahi kufahamiana, hawafahamiani. Kwa hiyo ni tukio ambalo tuondoe zile rumors za kwamba alikuwa na hiki, alikuwa na hiki, alikuwa na hiki. Ni tukio ambalo limejitokeza katika hali tu ya kawaida, lakini jambo kubwa ambalo mimi naweza nikalisema kwa kiwango cha juu ni swala la umilikishwaji wa silaha, kwa sababu watu wanamilikishwa silaha. Nadhani sasa utaratibu hauko vizuri, haujakaa sawa.
Okay, sawa.
Tuombe tu Wizara ya Mambo ya Ndani na Jeshi la Polisi liweze kuandaa utaratibu mzuri namna ya kumilikisha watu silaha ili kuepusha na vitu vingine ambavyo tunaweza tukaviepuka. Hapa tuwezi kusema mapenzi ya Mungu, ni negligence ambayo imejitokeza kiasi kwamba umakini wa kumiliki silaha. Na si hilo tu, vitu vingi vimejitokeza, mambo mengi, matukio mengi yanajitokeza kwa hili. Kwa hiyo tuiombe tu serikali kwa jumla, Mheshimiwa Simbachawene, waziri wa mambo ya ndani, pamoja na Inspector Jenerali wa polisi wajaribu kuangalia sasa namna ya umilikishaji wa silaha ambao utaleta tija kwa wale ambao wenye uhitaji, baada ya kutoa tu kwa kila mtu ambaye saa nyingine inawezekana kwamba akili zao za watu wengine si sawa.